Yes, mambo vipi mwanamichezo? Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limetoa orodha ya vilabu 10 bora ambavyo msimu uliopita wa 2023 vilitumia pesa nyingi katika usajili. Klabu ya kwanza ni Al Ahly kutoka Misri, huku klabu ya pili ni Pyramid kutoka Egypt, klabu ya tatu ni Club Sportif ya Sfaxien ya Tunisia, alafu Mamelodi Sundowns wakishika nafasi ya nne kutoka South Africa. Nafasi ya tano yupo Al Ahly Benghazi ya Libya, nafasi ya sita yupo Esperance de Tunis kutoka Tunisia, nafasi ya sita yupo Al Ahli Tripoli ya Libya, nafasi ya nane yupo MCA Alger. Hawa ndio waliotumia pesa nyingi kwa msimu uliopita kutoka Algeria, na nafasi ya tisa yupo Al Hilal Omdurman kutoka Sudan ikishika nafasi ya tisa, na nafasi ya 10 yupo Young Africa Sports Club kutoka Tanzania. Timu moja pekee kutoka Tanzania iliyoshika nafasi kati ya 10 bora timu ambazo zimetumia pesa nyingi katika dirisha la usajili, dirisha kubwa la msimu wa 2023 lililopita. Young Africa hakika wameonekana ni kwa kiasi gani wamekuwa wakijitoa na wakilipa fedha nyingi ili kupata quality ya wachezaji walionao ndani ya kikosi chao, na hii inadhihirisha ya kwamba ubora na quality ya wachezaji ambao nawatazama Young Africa walionao kwa sasa haiji kwa kubahatisha. Hawachukui wachezaji ili mradi tu, bali wanaingia sokoni kuchukua wachezaji kweli kweli, wanachukua wachezaji haswa. Leo hii wanakuja kutajwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF miongoni mwa timu 10 bora ambazo zimetumia pesa nyingi kuvunja mikataba, lakini pia kupata saini za wachezaji ambao ni quality player ndani ya kikosi chao. Na hapa ndipo takuja kuona ni namna gani Young Africa wamejiandaa kwa ajili ya mapambano ya mashindano makubwa ya barani Afrika ikiwemo ligi ya mabingwa barani Afrika ambalo wanataka kucheza hatua ya robo fainali kwa msimu huu. Yote kwa yote yatatokana na juhudi na kile ambacho wachezaji watakitoa kwa ajili ya timu hii. Ni sifa kubwa kwa soka la Tanzania, ni sifa kwa klabu ya Young Africa kuendelea kutanua mbawa katika anga za kimataifa. Pongezi nyingi ziende kwa viongozi wa Young Africa kutokuwa wachoyo wakati wa kusajili wachezaji, kubania pesa. Wamekuwa wakitoa pesa nyingi mfukoni kwao kwa ajili ya kusajili wachezaji wazuri. GSM hapa ndipo utakapofika utampigia saruti, kwa maana ni miongoni mwa watu ambao wamechagiza mafanikio makubwa ya Young Africa kwa msimu uliopita mpaka kucheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Hadi hivi sasa msimu huu wanashiriki hatua makundi ya ligi mabingwa barani Afrika. Ni kwa juhudi kubwa na pesa nyingi ambayo anaitoa GSM kwenda kwa rais wa Young Africa Engineer Hersi Said, anaingia sokoni kutafuta vipaji ambavyo vitakuja kuifanya bendera ya Young Africa iendelee kupepea ndani ya soka la Tanzania, lakini pia nje ya soka la Tanzania. Kongole sana kwa viongozi wa Young Africa, kongole nyingi ziende kwa GSM Gharib Said Mohamed, bosi wa Young Africa. Ni nafasi adhimu sana kuwa miongoni mwa timu 10 bora Afrika ambazo zimetumia pesa nyingi katika usajili, sio jambo dogo. Haikutajwa Simba, haikutajwa Azam, haikutajwa TP Englebert Mazembe ya Kongo, lakini pia zipo timu nyingi kubwa Afrika ambazo zinaaminika, akina Wydad Athletic Club, Raja Casablanca, zote hazijatajwa, FAR Rabat kutoka Morocco, lakini Young Africa ameingia kwenye top 10 ya timu ambazo zimetumia pesa nyingi kwenye usajili.